When you start operating under open heaven, my brother, your history changes. Bible says, let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich. Anasema ya kwamba utaitwa na jina jipya ambalo kinywa cha Bwana kitaongea.
Haleluya, Bwana asifiwe sana. Jioni ya leo nataka niongee kuhusu mbingu iliyofunguka. I want to talk about operating under open heaven. Nataka ujue ya kwamba mbingu inaweza ikafunguka ama inaweza ikafungwa. Na usiku wa leo kwa dakika hizi kidogo nataka niseme ya kwamba naamini Bwana atakusaidia ili ukaweze kuelewa nini kinafanyika wakati mbingu inapofunguka. Bible says in the book of Matthew chapter 3 and verse 16, the Bible says, when he had been baptized, Jesus came up immediately from the waters, and behold, the heavens were opened to him, and he saw the Spirit of God descending like a dove and alighting upon him. And suddenly a voice came from heaven saying, "This is my beloved Son, in whom I am well pleased." Huyu ni Yesu ambaye alikuwa amekaa katika ulimwengu kwa miaka kama 30 na alikuwa anaishi kawaida. Alikuwa anaingia katika masinagogi, alikuwa anaingia katika makanisa, alikuwa anainteract na watu, lakini hatuoni mahali ambapo kuna watu ambao walikuwa wanamnotice sana. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba unaweza ukakaa katika huduma lakini bado haujakuwa noticeable katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Yesu alikuwa anatembea katika dunia hii, alikuwa anaingia katika masinagogi, lakini alikuwa anaonekana hakukuwa na impact kubwa until the day the Bible says he went to be baptized in Jordan. Alipoenda pale katika Yordani kwenda kubatizwa, Bible says ya kwamba kuna kitu kilifanyika. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba ndio mbingu ifunguke, kuna mambo ambayo lazima ufanye. For the heavens to be opened for you, there is something that you must do. Mbingu haiwezi ikafunguka hivi hivi. Mbingu haiwezi ikafungukia mtu yoyote yule, hapana. Kuna kitu ambacho lazima ufanye ndio mbingu ikaweze kufunguka. Yesu siku ile alipoenda kubatizwa, Bible says alipoenda katika maji na alipobatizwa, mbingu ikafunguka. Ninaomba ya kwamba mbingu yako ikaweze kufunguliwa tena katika jina la Yesu Kristo. Yaani nasema ya kwamba kuna jambo ambalo ukilitenda katika maisha yako, mambo yanaanza kubadilika. Unajua kuna siri nyingi ambazo zimefichwa katika ulimwengu wa roho, na ndio ukaweze kuzielewa hizi siri, lazima ukaweze cooperate under an open heaven, ndio ukaweze kuwa na frequency, ukaweze kuwa na network na kuweza kuelewa mambo yanayoendelea katika ulimwengu wa roho. Watu wengi leo hawaelewi nini inaendelea, maana bado hawajafunguliwa, bado mbingu yao imefungika. Kwa hivyo unaweza kuwa unaenda kanisani, unaweza kuwa unaenda kanisani wewe umeokoka siku nyingi, lakini bado mbingu yako inafungwa. Mtu ambaye mbingu yake imefungwa ni mtu ambaye anakuwa ako na kitu inaitwa struggle, anashinda akistruggle. When your life is full of struggles, wakati maisha yako yanakuwa ni ya kung'ang'ana, hiyo ni dalili moja ya kwamba huenda mbingu yako ikawa imefungwa. Lakini Yesu hapa katika kitabu cha Mathayo inasema ya kwamba alipoenda kubatizwa, Bible says wakati tu amebatizwa ya kwamba the heavens open. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba when the Bible says that the heavens open, ni kusema ya kwamba mbingu inaweza ikafungwa. Unaweza kuwa ni Mkristo ambaye umeokoka lakini bado mbingu imefungwa. Mtu ambaye mbingu imefungwa hawezi akaenda mbele. Mtu ambaye mbingu imefungwa maisha yake yanajaa vita. Mtu ambaye amefungwa ni mtu ambaye anashinda aking'ang'ana. Mtu ambaye amefungwa ni mtu ambaye mambo yake hayaendi vizuri. Haleluya! Lakini Biblia inasema ya kwamba Yesu alipotoka pale katika maji, Bible says ya kwamba mbingu ikafunguka, na mbingu ilipofunguka kuna mambo yalifanyika, kuna matendo yalionekana. Bwana asifiwe sana. Wakati mtu anatembea katika mbingu ambayo imefunguka, kuna mambo yanaambatana na yeye. Wakati mtu anatembea katika mbingu iliyofunguka, kuna mamlaka anatembea nayo. Wakati mtu anatembea kwa mbingu iliyofunguka, yeye hahangaiki kujionyesha kwa watu, bali Mungu mwenyewe anamuonyesha kwa watu katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba wakati alibatizwa pale, the heavens open, na sauti ikatoka. Bwana asifiwe sana. Na hata kabla sauti iongee, Biblia inasema ya kwamba Roho Mtakatifu akashuka juu ya Yesu.
Kwa hivyo ni kusema ya kwamba mbingu inapofunguka kuna mambo huachiliwa juu yako. Kuna mambo yanaachiliwa toka mbinguni. Kuna mambo ambayo hayaonekani kwa macho yanakuja ndani mwako. Wakati mbingu inapofunguka, there are some heavenly deposits, there are some divine deposits ambazo huwa zinawekwa katika ndani ya maisha yako. Na ndio maana watu wengi leo wanang'ang'ana katika huduma, wanang'ang'ana katika Ukristo, maana ndani mwao bado kuna mambo hayajawekwa. Ninaomba ya kwamba Mungu akaweze kufungua mbingu yako, akaweze kuweka ile divine deposit ili ikaweze kukutia nguvu, ikaweze kukuongeza nguvu, ukaweze kutenda mapenzi ya Mungu ndani ya maisha yako. Baada ya Roho Mtakatifu kushuka juu ya Yesu, Biblia inasema ya kwamba sauti ikatoka toka mbinguni na ikasema ya kwamba huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa na yeye. Yaani Mungu mwenyewe anashuhudia juu ya Yesu, anashuhudia juu ya Yesu. Wakati mbingu inapofunguka, hauna haja ya kuenda kujipendekeza kwa watu, hapana, bali Mungu mwenyewe huwa anakutanguliza. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa, mtu wa Mungu, ya kwamba mbingu inaweza ikafunguka ama inaweza ikafunguliwa. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba ukisoma kitabu cha Ezekieli mlango wa kwanza, inasema ya kwamba mtumishi wa Mungu Ezekieli akitembea, anasema ya kwamba mbingu ilifunguka na akaona maono ya mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakati mbingu inapofunguka, unaanza kuona mambo ambayo watu wengine hawaoni. Unaanza kusikia mambo ambayo watu wengine hawasikii. You start seeing things which other people do not see. You start understanding things which other people do not understand. You start walking in a way that other people cannot walk in. Why? Because you are walking under an open heaven. Unaanza kupata instructions ambazo watu wengine hawapati. Hallelujah. Wacha niongee kidogo. What happens when you start operating under an open heaven? Wakati unapoanza kuoperate under open heaven, nini hufanyika? Kitu ya kwanza, when the heaven is open, unapoanza kutembea katika mbingu iliyofunguka, first thing, the heavens starts programming your life. Wakati unapoanza kutembea kwa mbingu iliyofunguka, unaanza kubadilika. Inakuwa sasa hauenendi vile unataka, bali unaenenda kulingana na vile mbingu inataka. The heavens start programming your life. Hallelujah. Unaamka asubuhi, unasikia Roho wa Mungu anakwambia leo usikule chakula. Unaamka asubuhi, anakwambia leo enda sema, enda ukafanya maombezi kwa ajili ya jamii fulani. Unaenda stage, unataka kuingia gari, unaambiwa na Roho Mtakatifu usiingie hii gari, ngojea gari ingine, kumbe hii gari sio mzuri. When you start operating under an open heaven, the heavens starts programming your life. Hallelujah. Kitu ya pili, unapoanza kutembea kwa mbingu iliyofunguka, your history changes. When you start operating under an open heaven, your history changes. In the book of Acts chapter 1, chapter 9 and verse 1, tunaona pale mtu wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Sauli. Sauli mara ya kwanza alikuwa ni muuaji, lakini alipokuwa anaenda ili kuotesa kanisa, Bible inasema ya kwamba ghafla mbingu ikafunguka na Yesu akatokelezea, na alipotokelezea akaongea na Sauli, na Sauli akaanguka, na alipoanguka pale tunaona mambo yakabadilika. Bwana asifiwe sana. Alipotokelezewa na Yesu, mbingu ilipofunguka ilimfungukia akiwa Sauli, lakini baada ya mbingu kufunguka tunaona ya kwamba alipoamka akaamka akiwa anaitwa Paulo. Hallelujah. When the heavens open, your name changes. Hallelujah. Your history changes. Watu walimjua kama Sauli ambaye alikuwa ni muuaji, lakini baada ya mbingu kufunguka, ninaona mtu ambaye anaitwa mtume, ninaona mtu ambaye anaitwa mtu wa Mungu. Naona akienda mahali watu wanamheshimu, naona mtu ambaye anaanza kutembea na miujiza. Watu wengi leo wanang'ang'ana katika ministry, maana bado wanatembea chini ya mbingu ambayo imefungika. Hallelujah. When your heavens open, your history changes. Yani historia yako inabadilika. Watu wanaanza kushangaa, huyu kijana amezaliwa hapa tukimuona, imekuwaje anaanza kutembea kwa miujiza? Kumbe ni kwa sababu mbingu yako ilifunguka. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, Unapoendelea kutazama ya kwamba mbingu yako ikaweze kufunguka, historia yako ikaweze kubadilika in the mighty name of Jesus Christ. Waliokujua mtu aliyeshindwa, wacha wakaone nyota yako iking'ara. Waliokujua mtu ambaye ulikuwa haujielewi, wakaone mtu ambaye ako na ufahamu. Waliokujua ya kwamba ulikuwa mdhaifu, wakakuone kuwa mtu uliye na nguvu. Bible says, let the weak say I am strong. Let the poor say I am rich. Hallelujah. When you start operating under open heaven, my brother, your history changes. Kitu ingine, wakati unapoanza kutembea under an open heaven, your name changes. Jina lako linabadilika. Unajua kuna nguvu katika majina, na ndio maana hata Yesu alibadilisha wanafunzi wake majina. Haleluya. Petero akamwambia, wewe ni Simon, kuanzia leo utaitwa Peter the Rock. Wale wana wa Zebedayo akawaita jina inaitwa Sons of Thunder. Kwa hivyo wakienda mahali walikuwa wanaitwa Sons of Thunder. Tunaona mtu wa Mungu ambaye anaitwa Barnabas. Barnabas mara ya kwanza hakuwa anaitwa Barnabas, lakini mitume wakamuita Barnabas. It means the son of encouragement. Ukisoma Acts chapter 13 unaona wakati walikuwa wanafunga, Roho Mtakatifu mwenyewe akaongea akasema, set apart for me Paul and Barnabas. Imagine, mpaka Roho wa Mungu ana acknowledge jina ambalo Barnabas alipewa na mitume. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba kuna nguvu katika jina. When your heavens open, your name changes. The Bible says in the book of Isaiah chapter 62 and verse 2. I will read Isaiah chapter 62 verse 2. The Bible says, hallelujah, about name, it says, the Gentiles shall see your righteousness and all kings your glory. You shall be called by a new name which the mouth of the Lord will name. Hallelujah. Anasema ya kwamba utaitwa na jina jipya ambalo kinywa cha Bwana kitaongea. Hallelujah. Wakati mbingu inafunguka, Bwana anapoongea anabadilisha jina lako. Hallelujah. Kama walikujua yule msichana wa kuregarega, unaanza kuitwa mjasiri, maana Bwana amebadilisha jina lako. Na unajua Bwana akibadilisha jina lako, unaanza kupata heshima, unaanza kuheshimika, unaanza kuwa na sauti, unakuwa mtu ambaye ukiongea, yani watu wanakusikiza. Kuna watu ambao hata kwa jamii zao hawasikizwi. Kuna watu ambao hata kwa familia hawaitwi, wakati mambo inaendelea hauitwi. Wakati mbingu inapofunguka, watakupigia simu wakwambie huu mkutano hauwezi ukaendelea mpaka ukuje, maana wanakuita mtu aliye na wisdom. Haleluya. Unajua jamaa mmoja anaitwa Nabal, akawa anaitwa Nabal, jina lake ni kusema ya kwamba alikuwa ni mjinga. Haleluya. Hata alikuwa anaitwa Nabal, jina lake ni mjinga. Kwa hivyo alikuwa anakaa mjinga mjinga, akitembea hivi watu wanasema mjinga ndio huyu. Lakini wakati mbingu inapofunguka, my brother, hiyo majina inabadilika. When you start operating at an open heaven, your name changes. Hata Yakobo alikuwa anahangaika, akawa amebarikiwa na baba yake, lakini bado anahangaika, anatapeliwa kila mahali. Anaenda kwa Laban, anatapeliwa mshahara, anaenda kwa Laban, anatapeliwa mke, yani kila mahali anahangaishwa. Lakini siku ile mbingu ilifunguka na akaona Bwana Yesu amesimama pale juu, akabadilishwa jina, akaambiwa kuanzia leo hautaitwa Yakobo tena, bali utaitwa Israeli. Hallelujah. Israel means the prince of God. When the heavens open, your name changes. Another thing, what happens when heavens opens for you? When you start operating under an open heaven, you get favor. Unapata kibali. Hallelujah. Unapoanza kutembea chini ya mbingu iliyofunguka, unapata kibali. You obtain favor. In the book of Esther chapter 2 verse 15 to 17, tunaona Esther hapo akiwa anapata favor, anapata kibali. Anaenda kwa mfalme, na unajua mfalme ulikuwa malkia hawezi akaingia kama hajaitwa, lakini Esther alipoingia, Bible inasema ya kwamba alipata kibali mbele ya mfalme. Mfalme akamwambia Esther, nikutendee nini? Yaani nikupatie nini? Hata kama ni nusu ya ufalme nitakupatia. Unajua wakati hauna kibali, ukienda mahali watu wananung'unika, ukienda mahali watu wanakasirika. Mtu ambaye hana kibali akiingia mahali watu wanakwazana. Haleluya! Lakini wakati unapotembea chini ya mbingu iliyofunguka, maana hauko peke yako, umejaa utukufu wa Mungu, unakuwa na kibali cha Mungu juu ya maisha yako. Unaenda mahali watu wamekosana, wakikuona hivi, unaona amani inapatikana.
Unaingia katika boma, watu wameachana, familia zimeachana, unaanza unaongea kidogo, watu wanarudiana. Ni kusema ya kwamba uko na kibali. How I pray that you will obtain favor in the mighty name of Jesus Christ, ya kwamba usihangaike hata wakati huu wa corona. Wale ambao wako na kibali hawalii, hawahangaiki, maana kibali kinatengeneza njia. Haleluya! Kibali kinaleta vitu, kibali kinaleta neema, kibali kinakufanya unakubalika. Haleluya! Mtu ambaye mbingu yake imefungika, mpendwa, hata wazazi wake wanamchukia. Kuna watu ambao hawapendwi hata nyumbani, maana wamejaa giza, lakini wakati mbingu inafunguka watasema ya kwamba this is our favorite son, watasema ya kwamba huyu msichana wetu tunampenda. Yani wanaanza kukupenda ovyo ovyo. I pray that your heavens may open and you may start operating under the favor of God in the mighty name of Jesus Christ. When you start operating under an open heaven, you are remembered. Unakumbukwa. Haleluya. Unakumbukwa. Wakati unapotembea katika mbingu iliyofunguka, unaanza kukumbukwa na watu. Haleluya. Yaani unakumbukwa na watu ambao hata kwa kawaida wasingekukumbuka. Kwa sababu gani? Maana mbingu yako imefunguka. Tunaona pale Mordekai ni mmoja wao ambaye alikumbukwa. Kitabu cha Esther chapter 6 verse 2 to 3 tunaona pale Mordekai alikuwa amefanya mambo makubwa, akawa amefichua siri ya wale ambao walikuwa wanataka kuwa mfalme, na ikaandikwa, lakini ikawa imesahaulika. Lakini Esther chapter 6 verse 2 to 3 tunaona pale mfalme akiwa anakumbuka Mordekai. Haleluya, anakumbuka mambo ambayo Mordekai alifanya. Ninaomba jioni ya leo ya kwamba ukakumbukwe wakati mbingu yako inafunguka. May people remember you. May those people who forgot about you remember you. Waliosahau madeni yako wakakumbuke tena. Unajua kuna watu ambao hata uliwapatia pesa wakasahau, wakaenda Amerika na walisahau. Wacha Mungu awafanye wakukumbuka wakiwa USA, wakutumanie pesa wakati wa COVID. Katika jina la Yesu Kristo. Wacha ukapigiwa masimu na watu ambao walisahau. Unajua kuna watu ulikuwa na wao, wengine wamekuwa wakubwa na wamekusahau. Na huyo mtu akikukumbuka anaweza kupatia kazi. Kuna mtu akikukumbuka unaweza pata kazi. Yaani kufinya kidole hivi umepata kazi, lakini amekusahau. Unajua hata Joseph alisahaulika. Aliinterpret ndoto akamwambia jamaa, ukienda huko nje nikumbuke. Jamaa akamsahau. Maana bado Yusufu alikuwa bado hajaiva, mbingu yake ilikuwa bado nusu nusu. Lakini baada ya miaka 2 baadaye mbingu ikafunguka. Yule jamaa akakumbuka, akasema kule prison kuna jamaa anaitwa Joseph amejaa roho wa Mungu, akamtaja mbele za Farao. Mimi ninaomba siku ya leo ukakumbuka mbele za wafalme, ukakumbuka mbele za watu wenye nguvu, ili njia yako ikafunguke katika jina la Yesu Kristo. Somebody say amen. Now, the other point, when you start operating under an open heaven, your enemies will serve you. Hallelujah. When you start operating under an open heaven, your enemies start serving you. Tunaona Haman ambaye alikuwa ni enemy wa Mordekai. Baada ya Mordekai kukumbukwa, tunaona Hamani akichukua Mordekai na kuanza kumpandisha kwa farasi, akaanza kumtembesha, yani anamserve. May your enemies serve you in the mighty name of the Lord. Wale ambao walikudharau wacha wakakutumikia wewe, maana mbingu yako imefunguka katika jina la Yesu Kristo. Oh, hallelujah. Blessed be the name of the Lord. When you start operating under open heaven, something else happens. There is divine providence. Yani kuna kutoshelezwa kiungu. Mtumishi wa Mungu Elijah in the book of First Kings chapter 17 verse 3 to 6. Elijah wakati ametabiri kumekuwa na njaa na ameenda pale mahali kuna kale kamto. Bible inasema ya kwamba ati Mungu aka command ravens wakawa wanamletea nyama, na vile kunguru inapenda njaa, inapenda nyama. Imagine inaleta nyama, yani inaleta nyama na mkate. Yani Mungu anafunga mpaka digestion system ya kunguru, inakataa. Kunguru anakuwa vegetarian kwa ajili ya mtumishi wa Bwana, maana mbingu imefunguka. Hiyo ndio mambo ambayo si ya kawaida. When you start operating under open heaven, unaanza kutoshelezwa kiungu. Yani unaona vitu zinakuja, unaona mambo yanaanza kukuja, au struggle. Hallelujah. Wewe ambao umekuwa unalia, unasema Bwana umeniacha, may God cause divine provision over your life in the mighty name of Jesus Christ.
Another thing that happens when you operate under an open heaven. Ah, hallelujah. There is recovery of the lost. Ama there is restoration. Hallelujah. There is restoration. Yani kuna kurejezewa. I like this. Unajua shetani kazi yake ni kuiba. Anaiba afya za watu, anaiba opportunities, anaiba ministry, anaiba gifts. Hallelujah. Lakini wakati unapo operate under an open heaven, Bwana anakurudishia kama vile aliporudishia Daudi in the book of 1 Samuel chapter 30 verse 1 to 8. Daudi akawa amechukuliwa watu wake, lakini Bwana akamtuma akaenda na akachukua vitu zake zote. He recovered everything. May you recover everything that the enemy has taken away from you. Kuna watu wameibiwa amani, wengine wameibiwa ndoa. Kamzee kameolewa na kamsichana hata akaeleweki, lakini ameenda. Unaposikia mambo haya, wacha niseme ya kwamba wacha Roho wa Mungu akusaidie ili ukaweze kurecover everything that the enemy has taken away from you in the mighty name of Jesus Christ. Kuna watu afya yao imeibiwa. Kuna watu wanalia na magonjwa. When your heavens open, God restores your health. Hallelujah. The Bible says that the Spirit of God gives life to our mortal bodies. Yani Roho wa Mungu anapeana uzima kwa nyama zetu. Kwa hivyo shetani hana ruhusa kugusa nyama yako. When you start operating under an open heaven, I tell you, you become a supernatural being. Watu wanaanza kukushangaa, huyu jamaa ni mtu wa aina gani? Jambo la mwisho ninapomalizia ni kwamba when you operate under open heaven, you command angelic ministration. In other words, angelic ministration is activated. Yani huduma za kimalaika zinafunguka. Hallelujah. Huduma za malaika ziko mara mbili. Malaika wanaweza appear in glory ama they can appear in human form. Hapa sitasoma, lakini unaona ya kwamba unapotembea chini ya mbingu iliyofunguka, malaika wanatokelezea, yani wanaanza kukuhudumia. Hallelujah. Kama vile mtumishi wa Mungu Joshua alipokuwa anaenda kupiga pale Jericho, Bible inasema ya kwamba malaika alishuka pale na upanga, na Yoshua akamuuliza, wewe ni nani? Akamwambia, mimi kama amiri jeshi mkuu nimekuja ili kukusaidia. Bwana asifiwe sana. When you start operating under an open heaven, you command ama you activate angelic ministration in your life. Malaika wanaanza kukuhudumia, malaika wanaanza kukuserve, wanaanza kukuletea vitu, wanachukua mali kwa dunia wanakuletea, wanachukua pesa kwa dunia wanakuletea, wanakufungulia milango, unaacha kustruggle. Bwana asifiwe sana. Mtu mmoja anaitwa Lutu, malaika wakakuja kama watu, akafikiria ni wanaume wanakuja, kumbe ni malaika. Kwa hivyo hata wewe unapotembea katika mbingu iliyofunguka, malaika wanaanza kukuhudumia ovyo ovyo, maana umeconnect na mbingu. I pray from today, may your heavens be open. Wewe ambao umekuwa una struggle, may your heavens be open. May you start operating under open heaven. May you experience the glory of God. Wacha Bwana akubadilishe na neema ya Bwana ikuzukie in the mighty name of Jesus Christ. God bless you. Shalom, shalom, shalom.